Simba wametoka sehemu yao wanaoimiliki pale Msimbazi, wamekwenda kuchukua maiti zile monchwari na kuzileta katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kukamilisha dakika 90. Kwa hiyo nimeiona Simba ambayo imecheza dhidi ya maiti ambazo zimetoka monchwari, kama ni Amana, kama ni Muhimbili, kama ni hospitali gani, watajua wao walikwenda kuzichukua, wakaja wakazipulizia tu wanavyojua wao, ili angalau zitikisike tikisike na kupata hizo dakika 90 za matokeo ya goli hizo walizofunga goli tatu. Lakini yote kwa yote bado nimeiona Simba ambayo tukizungumza kimpira, nimeiona Simba ambayo haiwezi kucheza vizuri dhidi ya timu ngumu, lakini ina uwezo wa kucheza vizuri dhidi ya timu dhaifu. Sio, unanielewa ninachokiongea? Yaani wamekwenda kucheza na Fountain Gate, eh? Sio, wameenda kucheza na Fountain Gate ambao wameenda kupata matokeo ya goli hizo ngapi? Tatu. Umeona, nimeona kuiangalia Fountain Gate, ukiangalia ndani wachezaji waliokuwepo first 11 hawazidi wachezaji watano, lakini waliobakia wote ni wachezaji ambao wametoka nafikiri katika timu yao ile inayochagiza ya Fountain Gate B. Lakini isitoshe pia ukiangalia benchi lao wamebakia wachezaji hao wawili ambao walikuwa wamekaa benchi. Kwa hiyo nimeiona, ndio maana nikasema Simba baada ya kuiona mechi imefika, ni Simba ambayo imeenda kuchukua wachezaji 13. Yaani wachezaji 11 wamecheza ndani, wachezaji wawili wamekaa nje. Maana yake ni nini? Wameenda monchwari kuchukua maiti 13, au sio bana, wakazifosi maiti 11 zicheze, maiti mbili zikae kwenye benchi, ili wao tu ili mbali wapate nini? Matokeo. Lakini ukiangalia vizuri Simba katika kutafuta matokeo, uiangalie vizuri dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, unaona ni Simba ambayo imeonyesha udhaifu dhidi ya timu kubwa ambazo zinaleta ushindani. Sio, unaelewa vizuri? Lakini pia nenda kaiangalie Simba Sports Club dhidi ya ilivyoenda Botswana, wanaenda kuchukua kupata ile goli lao moja. Unaona changamoto walioenda kuipata kule, walikuwa wanatamani mpira ufanye nini? Uishe. Ndio maana nikakwambia leo Simba wameenda kuiba maiti 13 hospitali, au sio bwana, monchwari, maiti 13 wamezileta ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa ili wakamilishe dakika 90. Lakini ukiniambia Simba ambaye ameperform kwa Matola, siwezi kulikubali hilo hata siku moja. Naamini kabisa hawajacheza mpira ule wenye mvuto, isipokuwa wamekutana na watu ambao ni dhaifu sana katika mpira wa miguu.
Kwa maana hiyo unataka kumaanisha kwamba Simba ushindi ambao ameupata hakustahili kupata ushindi huo kwa sababu Fountain Gate haikuwa kamili.
Kwa Fountain Gate jinsi walivyoingia leo, kwa Fountain Gate jinsi walivyoingia leo dhidi ya Simba, unaiona ni Fountain Gate ambayo hata ukiichukua timu mtaani ukaileta kwenda pale bado ingefunga goli nyingi. Simba wameshindwa kuwafunga goli nyingi, wameshindwa kuzifungua zile maiti na kuzimalizia zile sanda na mambo mengine, kwa sababu Simba hawakuwa kwenye mfumo wao uliokuwa ambao watu wameuzoea. Simba wamecheza kiwango cha chini sana leo katika mechi ambayo imesimamiwa na Suleiman Matola. Nafikiri ni katika wazawa ambao mimi siwakubali, yani kwenye ukocha, katika wazawa ambao mimi bado siwakubali, na najiuliza katika kichwa changu wamepataje beji za kufundisha mpira, yani daraja za kufundisha ligi kuu ya Tanzania, ligi ambayo tunaizungumzia ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, sio? Yani najiuliza hawa watu wamepataje beji? Kwa Suleiman Matola hakustahili kabisa kuisimamia Simba Sports Club. Lakini leo umemwona alichoenda ukifanya ni kwamba kwa sababu amekutana na timu dhaifu, leo mashabiki wa Simba wanaongea sana. Mashabiki wa Simba wanajiachia katika mitandao wakiamini kwamba Simba wanaoitaka ndio hii. Lakini Simba hii wanaoitaka bado haijakutana na Black Star, bado Simba hii wanaoitaka haijakutana kwenye ligi na Dar es Salaam Young Africans, haijakutana na Azam, haijakutana na timu ambazo tayari zimekamilika. Mimi naamini kabisa huyu Matola wanaomsifia leo na hawa viongozi wanaowasifia leo, very soon kuna kauli zitazaliwa baina ya timu ya Simba kwenda kwenye timu zingine. Yaani kuna kauli nyingi zitazungumzwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpira wa Tanzania ulipofikia kwa ubora wa Dar es Salaam Young Africans, yani Yanga ndo timu pekee Tanzania, au tunaweza tukasema Afrika Mashariki na Kati. Yaani ukitaka timu yako iwe nzuri uijenge, nenda kwa Yanga katika maktaba zao na viongozi wao, nenda kaombe ushauri ili wakutengenezee timu yao. Lakini kama pia unataka timu yako uibomoe ili uitengeneze vizuri, yani timu uibomoe na namna ya kuibomoa, kuvunja mikataba unashindwa, wewe waseme vibaya Yanga. Si unanielewa ninavyoongea? Yaani ukitaka timu yako kuijenga iwe nzuri, nenda kaombe ushauri wapi? Kwa viongozi wa Yanga, wakufundishe, wakuelekeze namna ya kuifanya timu yako iwe bora. Lakini kama unataka kuibomoa timu yako, yani timu ibomoe sasa, namna ya kuvunja mikataba unashindwa, waseme vibaya Yanga. Watahakikisha wanakushona, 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 matokeo yake utaanza kuacha wachezaji wenyewe wanaomba thank you, wanaenda timu zingine, na wengine wanavunja mikataba, na makocha alikadhalika wataomba kwenda sehemu zingine. Yani hiyo ndio Dar es Salaam Young Africans. Na tunataka timu zote Tanzania zifike ubora wanaotumia Dar es Salaam Young Africans, yani ubora wa juu sana. Yani wao ndo wanaamua soka la Tanzania leo liendeshwe vipi. Yani soka la Tanzania leo limefikia sehemu timu ili kujua standard yake, yani kujua ubora wake hiyo timu lazima kwanza ikutane na Dar es Salaam Young Africans. Hiyo lazima ipingiki. Yani wewe kama Dar es Salaam Tanzania hii hujakutana na Dar es Salaam Young Africans, kama hujacheza naye bado timu yako ni ya kawaida. Lakini ukicheza na Dar es Salaam Young Africans ukamudu dakika 90 ukabahatika kupata hata draw, oya, fanya sherehe kubwa ya Tanzania nzima. Sherekea kwa ukubwa, usisherekee kwa udogo, sherekea kwa ukubwa, kwa sababu umekwenda kucheza na kutoa draw na timu nani lidude likubwa mno. Yani sisi tulizungumzeje? Umeelewa vizuri? Yani Yanga ni timu fulani hivi ambalo ukicheza wewe ukipata matokeo ya draw shangilia. Na ndio kitu ambacho walikuwa wanakitaka Simba Sports Club tulivyokutana juzi hapo kwenye ngao ya hisani. Walikuwa wanatamani hata wapate nini? Wapate draw ili wafanye sherehe kubwa mno. Yani sherehe iwe kubwa. Lakini yote kwa yote niwaambie tu, leo Simba Sports Club kakutana na maiti za Muhimbili, amekwenda kukamilisha dakika 90, amepata zake goli 3. Lakini ubora ambao Simba wanauzungumza hawana ubora. Muangalie Mpanzu leo. Leo Mpanzu amecheza, unamuona kidogo ametikisika, unasema kweli Mpanzu wale anacheza.
Chafua kweli kweli.
Soka kichafua, kaonyesha kwa sababu si anacheza na maiti. Yaani mule ndani zimeingia maiti 11 na 2 nimekwambia zimekaa benchi, wameenda kuiba maiti 13. Umeona? Kwa hiyo Mpanzu leo kwa sababu ukacheza Simba Sports Club na Fountain Gate ambao wachezaji wake ni maiti tupu, wameonekana kama wanaujua mpira Simba. Na huyo Mpanzu, ngoja, huyo Mpanzu leo ameonekana kama ameweza hivi.
Lakini mashini.
Umeona kuna mchezaji mmoja anamuita Sui Maema, Sui Maema, Sui Maturubai. Yule jamaa naye ameonekana kama alivyoingia naye ameonekana kama ameonyesha kitu, si ndio? Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Mpanzu leo ameonekana bora kwa sababu amecheza, amekutana na beki ambaye sio Israel Mwenda. Lakini Mpanzu ukimweka na Israel Mwenda, angalia mechi ya ligi iliyopita Israel Mwenda kamfanyaje? Afu angalia juzi Israel Mwenda kamfanyaje? Ubahati mbaya anacheza pembeni, achezi kati. Amecheza kule pembeni, amekutana na Israel Mwenda, akaama akaja kwa Shedrack Kisoki, nani Shedrack Kiboka, amekutana na Shedrack Kiboka. Akakuta huku kugumu na huku kugumu. Matokeo siku mwisho wa siku Fadlu akaona hapana. Wewe unanizingua, toka nje. Huyo ndio Mpanzu ambaye ana perform kwenye timu ndogo, lakini kwenye timu kubwa ambazo zinategemewa Simba wapate matokeo, Mpanzu hana kitu chochote anachowapa. Mimi leo nahitimisha kwa kusema Simba Sports Club wameenda Muhimbili, wameiba maiti 13 ili kuja kukamilisha dakika 90 za matokeo.
Lakini kama hujamaliza sasa. Jonathan Sowah bwana ametupia goli bwana, ambapo mlizungumza sana kwamba hawezi kufunga yule.
Mimi nikwambie kitu kimoja, ndio yale yale ninakwambia leo Simba wamecheza na maiti shekhe. Umeelewa vizuri? Jonathan Sowah ambao unamuona wewe mzuri, ngoja anakutana na timu ambazo kwao ndo kipimo. Yaani nimekwambia hivi, Tanzania ili timu ionekane bora lazima icheze na Yanga. Kama hiyo timu haijacheza na Yanga bado sio bora. Kwa sasa Afrika nzima timu zinazozungumzwa ni hizo tatu. Sawa? Utaitaja Al Ahly, utataja Mamelodi, utakwenda kuizungumza Dar es Salaam Young Africans. Hizo ndio timu ambazo Afrika nzima sasa hivi zinazungumzwa kwa ukubwa. Umeelewa vizuri? Zinazungumzwa kwa mapana.
Kwenye renki kwa nini?
Kwenye vitu vyote unavyovitaka wewe, hizo renki za Mo muache aendelee nazo. Kwa sababu miaka 4 iliyopita, au sio bwana, hawa jamaa wamejiweka kwenye renki nafasi ya 5 barani Afrika. Lakini mara 6 kapigwa na Yanga, ubingwa mara 4 patupu, yani katika hiyo miaka 4. Sio, umeelewa vizuri? Unajiuliza sasa, kweli mtu namba 5 anakuja kucheza na mtu namba 13 alafu kila siku anafungwa yeye. Hivi which is which ndugu yangu? Yaani kiufupi nikwambie kitu kimoja, yani ni vitu ambavyo haviwezi vikasensi ndani ya nini? Ndani ya kichwa. Mtu namba 5 bora barani Afrika, alafu unakuja kucheza na mtu yuko nafasi ya 13 unafungwa wewe. Yaani kila ukutana wewe unafungwa, kila ukutana wewe unafungwa. Ndugu yangu, ndio nakwambia hivi, Simba Sports Club kwa sasa hivi kwa mpira ambao wanao ni mpira mbovu, hauwezi ukawapa matokeo ya aina yoyote zaidi ya kucheza na maiti wanazokutana nazo. Lakini wakikutana na watu bora, mimi naamini kabisa very soon utasikia Mangungu mbaya leo hii, Mangungu mzuri, Mo mzuri na uongozi wake wote mzuri, baba akarudi kaanza kazi. Leo utasikia lazima watazungumza mambo. Baba ndo kaanza kazi yake, mjumbe tule maskini kaanza kazi yake, si na nini, sikaletwa kwenye kamati ya wajumbe. Yule si mjumbe wa nyumba 10 kwenye zile kamati. Mimi nakwambia hivi, yani leo watazungumza mambo mengi. Yule mjumbe wa nyumba 10 leo watamsifia kinoma. Yani watazungumza mambo mengi kinoma, lakini yote kwa yote Simba Sports Club Katika siku ambao wameonyesha uwezo dhaifu na mbovu, Simba leo wameonyesha uwezo mbovu mno.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.